Kuwa wa kwanza kupata habari zetu kupitia Zenj TV Online. Unachotakiwa kufanya ni kugonga neno subscribe, halafu bonyeza alama ya kengele. Pia unapoipata habari yetu, usisahau kusubscribe na kushare.
Lengo la kuwekwa hapa katika sekta ya mazingira, mazingira kwanza, idara ya mazingira na mamlaka ya usimamizi wa mazingira iko chini ya ofisi ya makamu wa kwanza wa rais. Kwa lengo kubwa la kuwekwa hapa ni kutoa uelewa, kuhamasisha pia jamii zaidi juu ya masuala mazima ya utunzaji na uhifadhi wa mazingira. Katika sekta ya mazingira ambayo inaunganisha idara ya mazingira na mamlaka ya usimamizi wa mazingira, yani ZEMA, tunafanya shughuli mbalimbali. Kwa shughuli mojawapo ni mambo ya tathmini ya athari ya kimazingira, lakini pia tunashughulika na kutoa uelewa, kuuza uelewa kwa jamii, yani environmental education pia tunatoa, lakini vile vile tunahamasisha jamii katika masuala mazima ya ushiriki katika uhifadhi na utunzaji wa mazingira, kwa sababu tunataka jamii, kwa sababu mambo ya uhifadhi wa mazingira hatutaki tulazimishane, tunataka iwe ni yani kama kujitolea, kila mmoja imuingie kwenye damu yake kwamba utunzaji na uhifadhi wa mazingira ni sehemu yangu ya maisha yangu ya kila siku, kwa sababu kama tunavyojua mazingira salama ndo mpango mzima. Ikiwa mazingira hayako safi na salama, hatuwezi kuishi. Nyinyi hapo waandishi wa habari, leo mazingira hapa, Mungu atuhifadhi achafuke, hamfiki pahali, hamtoki kokote, hata kazi zenu hamwezi kuzifanya. Kwa hiyo kuweko na maonyesho, kwanza tunapongeza serikali yetu tukufu ya kusema kila mwaka tunafanya haya maonyesho, kwa sababu sisi inatupa fursa sana na ni sehemu kuu sana ambayo tunatoa elimu kwa jamii. Tukiondoka hapa tunaweza tukafikia karibia walengwa mpaka 1000 ambao wanapitia katika banda letu la hili la mazingira. Kwa hiyo tunawapa elimu tofauti na tofauti. Pia katika kazi nyingine katika sekta ya mazingira tunapiga marufuku matumizi ya nini ya mifuko ya plastiki. Pia tunatoa nini elimu juu ya kutokutumia mifuko ya plastiki. Yaani tunaelimisha zile athari zake. Mwingine anatufuata, kwa nini mnapiga marufuku matumizi ya mifuko ya plastiki? Lakini tunamwambia zile athari ambazo zinatokana kijamii, kimazingira na kiuchumi. Kwa hiyo anaelimika, wanakuwa wanaondoka. Sasa hivi kama tunavyojua, tumekumbwa katika visiwa vyetu vya Unguja na Zanzibar, tumekumbwa na janga kubwa la hili mabadiliko ya tabia nchi. Maji yanapanda. Tunaona mmong'onyoko wa ardhi na sehemu nyingine za mmong'onyoko wa fukwe. Lakini pia hali ya hewa kama leo imetangaziwa Zanzibar, nimesikiliza karibu temperature inafikia ngapi? 32. Yote hiyo pia ni katika mojawapo ya zile athari za mabadiliko ya tabia nchi. Kwa hiyo wanapopita hapa pia tunawaelimisha juu ya masuala mazima ya mabadiliko ya tabia nchi na vipi juhudi gani ambazo wanaweza kuzichukua kushirikiana na idara ya mazingira katika kuhimili mabadiliko ya tabia nchi. Njia kubwa ambayo tunazitumia sisi, tunatumia redio. Redio na sana tunatumia ZBC radio, pia ZBC TV. Tunaona kwamba tunaamini ina coverage kubwa. Kwa hiyo tuna vipindi vyetu tunatoa kwenye ZBC TV na ZBC radio kuhusiana na mambo mazima nini ya mazingira. Lakini pia tunatumia social media. Unajua sasa hivi tuko katika ulimwengu wa 21, tunasema digital age. Kwa hiyo na sisi hatutaki kuachwa nyuma. Tunapambana kutumia social media kutoa elimu zetu za utunzaji na uhifadhi wa mazingira ili jamii na waweze kupata chochote kuhusiana na uhifadhi na utunzaji wa mazingira. Lakini pia tunatumia mikutano, tunafanya mikutano, tunaenda mpaka kwenye shehia, mpaka ngazi ya shehia. Tunaenda kijijini kabisa kwenye ngazi ya shehia, tunaelimisha jamii juu ya masuala mazima ya utunzaji na uhifadhi mazingira, lakini pia tunawataka na wao washiriki katika kutunza na kuhifadhi mazingira, kwa sababu utunzaji na uhifadhi wa mazingira sio wafanyakazi tu ambao kwa sekta ya mazingira, idara ya mazingira, mamlaka ya uhifadhi wa mazingira ni ya watu wote. Na ndio maana tunasema kwenye mazingira tunasema, anasema nitunze nikutunze. Ikiwa mazingira hujayatunza hayakutunzi. Kwa hiyo ushiriki kamilifu, hakuna mtu tunataka tumwache nyuma, ashiriki kamilifu ili kutunza mazingira na mazingira na yeye aweze kumtunza, aweze kufanya kazi zake za kila siku hapa na pale kwa faida ya kizazi cha sasa na kizazi kijacho. Na kanuni yetu ya marufuku ya mifuko ya plastiki ya mwaka 2018, lakini pia tunafanya marekebisho hasa hasa kwenye faini.
Kwa sababu kila muda unaitekeleza kanuni, lakini unaangalia yale mapungufu, lakini tunaifanya. Lakini kwa sasa hivi mtu akikamatwa na mfuko mmoja, mengine mpaka niangalie kwenye sheria sasa, lakini akikamatwa na mfuko mmoja, yani isizidi 50,000. Kwa hiyo hakimu anaweza taka kwa sababu isizidi 50,000, kwa hiyo unaweza taka kulipishwa faini ya 50,000 kwa mfuko huu mmoja. Na ndio maana wito tunachukua nafasi hii, jamani, tuwe kwenye maonyesho, wanaotusikiliza, wanaotuangalia, wauzaji waliokuja hapa kwenye maonyesho, kwenye mabanda, wanunuaji wahakikishe kwamba bidhaa zao hawatii kwenye mfuko wa plastiki. Tupo tunawaangalia, atakayeshikwa ajijue faini iko pamoja naye. Hatua zinamchukulia kisheria kwa kutumia nini? Mfuko wa plastiki. Ukipewa mfuko wa plastiki, kataa, njoo na mkoba wako wa ukili. Kama sisi pale tuna mikoba ya ukili, tunahamasisha matumizi ya mikoba mbadala na kuacha mifuko ya nini? Ya plastiki. Na ukipewa unakataa, unaambia mimi sitaki kutoka nyumbani, unatoka na mfuko wako wa kawaida. Iko mifuko mbadala imejaa tele.
Kuwa wa kwanza kupata habari zetu kupitia Zenj TV Online. Unachotakiwa kufanya ni kugonga neno subscribe, halafu bonyeza alama ya kengele. Pia unapoipata habari yetu, usisahau kusubscribe na kushare.
Zenj TV, tujivunie nyumbani.